PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania online.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Bomba bomba inakuwaje?
Bwana, unajisikiaje kuja kwenye show ya Harmonize siku ya leo hii au uzinduzi wa albamu yake?
Kadi. Nakuja naingia. Nasema swali lako kidogo.
Kwamba wewe unajisikiaje siku ya leo kuja kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize?
Najisikia faraja, najisikia kwanza nashukuru kwa kupata mwaliko, lakini pia naiona pia game yetu kwa sababu kuna kipindi swala la uzinduzi wa albums na kazi za pamoja kama EP nini tulikuwa hatufanyi sana. Watu wengi walikuwa tunatoa single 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 single.
Okay.
Kwa hiyo kuona mwamko wa utoaji wa album na EP ambavyo kama inafanyika sasa hivi ni kitu kikubwa ambacho kinatuamsha hata wengine ambao tulikuwa na ngoma ambao unaona kabisa mbona mimi naweza kutoa album msimu huu au nini, lakini naogopa kuona mwitikio utakuwaje ama namna gani naweza nikapata return katika kile ninachokifanya, lakini nimeona msukumo umekuwa ni mkubwa kwa hata mashabiki pia wanaamka kuona kwamba wasanii sasa hivi wanatoa album.
Okay.
Yeah.
Nenga bana, corona haijafika Tanzania, alafu tumekuona umekuwa kama Wachina ambavyo wanavaa. Inakuwaje mzee? Kwa nini?
Kwa nini wewe unasema corona haijaingia Tanzania, unajithibitishaje? Kwa sababu
Mheshimiwa Rais alisema haiwezi kufika kwa sababu ameweka ulinzi wa kutosha.
Mimi nimeamua kujali kwa upande wangu kwa sababu kama umesikia Kenya na Kenya na sisi tunashare mipaka mingi. Na sehemu kama hii kuna watu wengi wametoka nchi nyingi mbalimbali, sehemu tofauti, na ni kama inavyoitwa Afro East, kwa kuna watu kutoka Afrika Mashariki na sehemu zingine.
Okay. Na Nenga bana, tulisikia kwamba kuna maandalizi ya harusi ya wewe na Nandy. Kuna ukweli katika hilo?
Mimi ndo nasikia kutoka kwako.
Hakuna kitu kama hicho kabisa.
Bado sijasikia.
Bana.
Lakini Instagram ya mwanadada Nandy aliposti tarehe akaweka na picha yako mzee, kitu ambacho mpaka leo hii watu hawajapata majibu. Labda wewe unaizungumziaje ile caption ya tarehe na picha yako kwa pamoja?
Tarehe inaweza kufanyika vitu vingi. Inaweza ikawa tarehe ya uzinduzi wa album ya pamoja, uzinduzi wa wimbo mwingine wa pamoja. Ni vitu vingi, ni artist, mimi ni artist, so kuna vitu vingi sana vinaweza kufanyika. Kwa hiyo wewe just mark the date, ishikilie ile tarehe, unaweza kuona kitu gani kinaweza kutokea ikifika hiyo wakati.
Au labda mwenyewe kwa upande wako hujafikiria fikiria labda kurudiana naye na nini vitu kama hivyo?
Ikiwa niko tayari au kwa sasa hivi niko single. Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano kama nina yeye au na mtu mwingine nitakwambia. Wala sio jambo la kuficha.
Nenga, unamzungumziaje Harmonize na hii album ambayo inaenda kuachiwa siku leo?
Ni msanii mkubwa, amefanya kitu kikubwa, so nampongeza. Kikubwa nimpongeze, na mpongeze pia Lulu Diva na watu wengine ambao wamefanya vitu vya namna hii, EP, albums, na pia nasema wito kwa wasanii wengine kama mimi ambao bado hajafanya hili jambo, ni wakati wetu sasa, kwa sababu kama Harmonize ana muda mrefu sana kwenye game na anafanya vitu kama hivi, so sisi inabidi tuone kama mimi mbona kama nimelala hivi. Yeah, kwa big up kwake, big up kwa management yake na timu nzima kwa kuona ni jambo kubwa sana. Albamu ya nyimbo 18 safi.
Umepata kusikia ngoma yote ambayo iko kwenye album tofauti na Uno na
Yeah, nimesikiza nyimbo kadhaa, sijamaliza yote, ila nimesikiza nyimbo kama 4 ama 5.
Unaweza kutugusia kidogo nyimbo gani hilo?
Nyimbo ambayo mimi nimeipenda zaidi ni ambayo amefanya Mr Blue, inanimaliza. Nimependa ile the way alivyofanya, ni wimbo ambao nimewahi kusikia zamani, wamerudia upya, wamefanya kitu kizuri. Mr Blue amechana vizuri. Kwa hiyo nimeona ni combination nzuri sana. Nyimbo ya Harmonize na Mr Blue ni moja kati ya ngoma kali mpaka sasa ambazo nimesikiliza.
Okay, Nenga, unafanya vizuri sana. Pengine unahusika kwenye hiyo album?
Hapana, sijashiriki kwenye kazi yoyote so far.
Wanasema juzi kati bwana, kwenye birthday ya Mwana FA uliposti na ukaandika kwamba ni moja ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye game yako.
Kabisa.
Siri nini kwa Mwana FA na wewe ambayo yupo Tanzania waijua?
Mwana FA ndio msanii wa kwanza kuchukua kazi yangu mimi kuipeleka kwenye idara ya mziki ya moja ya redio, kwamba bwana kuna kijana anafanya na nini, na kutokea hapo vitu vingine vikawa history. Kwa hiyo nyuma ya carpet Mwana FA alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuhusiana na kazi zangu, na pia ni mtu ambaye alikuwa anatumia muda wake kunishauri, kunishawishi, na nilikuwa nampa pia kazi ya kusikiliza, kupitisha nyimbo hii, hapana hii sawa, hii ya mpaka sasa.
Nafasi ya TID ikoje na mwenyewe?
TID ndio mtu ambao alifanya mimi nikaweza kufanya kazi na Aziz. TID alinisign Rada Entertainment, alihakikisha tumefanya kazi kama Ra ligi ndogo, na alinichukua kama msanii wake kwenye lebo yake. Kwa hiyo TID ana mchango mkubwa pia sana sana kwenye sanaa yake, kwa sababu toka tunaanza video ya kwanza tulifanya timu yetu pamoja. Yeah. Bana, nashukuru.
Nenga, cha mwisho cha mwisho.
Nashukuru sana. Bomba bomba inakuwaje?
Bwana, unajisikiaje kuja kwenye show ya Harmonize siku ya leo hii, uzinduzi wa albamu yake?
Kadi nakuja naingia. Nasema swali lako kidogo.
Kwamba wewe unajisikiaje siku ya leo kuja kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize?
Najisikia faraja, najisikia kwanza nashukuru kwa kupata mwaliko, lakini pia naiona pia game yetu, kwa sababu kuna kipindi swala la uzinduzi wa albums na kazi za pamoja kama EP
Tushushe mic jamani kidogo.
Ndio.
nini tulikuwa hatufanyi sana. Watu wengi walikuwa tunatoa single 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 single.
Okay.
Kwa hiyo kuona mwamko wa utoaji wa album na EP ambavyo kama inafanyika sasa hivi ni kitu kikubwa ambacho kinatuamsha hata wengine ambao tulikuwa na ngoma ambao unaona kabisa mbona mimi naweza kutoa album msimu huu au nini, lakini naogopa kuona mwitikio utakuwaje ama namna gani naweza nikapata return katika kile ninachokifanya.
Ndio.
Lakini nimeona msukumo umekuwa ni mkubwa kwa hata mashabiki pia wanaamka kuona kwamba wasanii sasa hivi wanatoa album.
Okay.
Yeah.
Nenga bana, corona haijafika Tanzania, alafu tumekuona umekuwa kama Wachina ambavyo wanavaa. Inakuwaje mzee? Kwa nini?
Kwa nini wewe unasema corona haijaingia Tanzania, unajithibitishaje? Kwa sababu
Ndo Mheshimiwa Rais alisema haiwezi kufika kwa sababu ameweka ulinzi wa kutosha.
mimi nimeamua kujali kwa upande wangu, kwa sababu kama umesikia Kenya na Kenya na sisi tunashare mipaka mingi, na sehemu kama hii kuna watu wengi wametoka nchi nyingi mbalimbali, sehemu tofauti, na ni kama inavyoitwa Afro East. Kwa hiyo kuna watu kutoka Afrika Mashariki na sehemu zingine.
Okay.
Yeah.
Na Nenga bana, tulisikia sikia kwamba kuna maandalizi ya harusi ya wewe na Nandy. Kuna ukweli katika hilo?
Mimi ndo nasikia kutoka kwako. Yeah.
Hakuna kitu kama hicho kabisa.
Bado sijasikia.
Bana.
Yeah.
Lakini kupitia Instagram ya mwanadada Nandy aliposti tarehe akaweka na picha yako mzee, kitu ambacho mpaka leo hii watu hawajapata majibu. Labda wewe unaizungumziaje ile caption ya tarehe na picha yako kwa pamoja?
Tarehe inaweza kufanyika vitu vingi. Inaweza ikawa tarehe ya uzinduzi wa album ya pamoja, uzinduzi wa wimbo mwingine wa pamoja. Ni vitu vingi, ni artist, mimi ni artist, so kuna vitu vingi sana vinaweza kufanyika. Kwa hiyo wewe just mark the date, ishikilie ile tarehe, unaweza kuona kitu gani kinaweza kutokea ikifika hiyo wakati.
Au labda mwenyewe kwa upande wako hujafikiria fikiria labda kurudiana naye na nini vitu kama hivyo?
Ikiwa niko tayari au kwa sasa hivi niko single. Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano kama nina yeye au na mtu mwingine nitakwambia. Wala sio jambo la kuficha.
Nenga, unamzungumziaje Harmonize na hii album ambayo inaenda kuachiwa siku ya leo?
Ni msanii mkubwa, amefanya kitu kikubwa, so nampongeza. Kikubwa nimpongeze, na mpongeze pia Lulu Diva na watu wengine ambao wamefanya vitu vya namna hii, EP, albums, na pia nasema wito kwa wasanii wengine kama mimi ambao bado hajafanya hili jambo, ni wakati wetu sasa, kwa sababu kama Harmonize ana muda mrefu sana kwenye game na anafanya vitu kama hivi, so sisi inabidi tuone kama mimi mbona kama nimelala hivi. Yeah, kwa big up kwake, big up kwa management yake na timu nzima kwa kuona ni jambo kubwa sana. Albamu ya nyimbo 18 safi.
Umepata kusikia ngoma yote ambayo iko kwenye album tofauti na Uno na
Yeah, nimesikiza nyimbo kadhaa, sijamaliza yote, ila nimesikiza nyimbo kama 4 ama 5.
Unaweza kutugusia kidogo hii nyimbo gani hilo?
unazungumziaje hizo 4 5?
Nyimbo ambayo mimi nimeipenda zaidi ni ambayo amefanya Mr Blue, inanimaliza. Nimependa ile the way alivyofanya, ni wimbo ambao nimewahi kusikia zamani, wamerudia upya, wamefanya kitu kizuri. Mr Blue amechana vizuri. Kwa hiyo nimeona ni combination nzuri sana. Nyimbo ya Harmonize na Mr Blue ni moja kati ya ngoma kali mpaka sasa ambazo nimesikiliza.
Okay, Nenga unafanya vizuri sana. Pengine unahusika kwenye hiyo album.
Hapana, sijashiriki kwenye kazi yoyote so far.
Juzi kati bana, kwenye birthday ya Mwana FA uliposti na ukaandika kwamba ni moja ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye game yako.
Wanasema.
Oh, kabisa.
Siri nini kwa Mwana FA na wewe ambayo yupo Tanzania waijua?
Mwana FA ndio msanii wa kwanza kuchukua kazi yangu mimi kuipeleka kwenye idara ya mziki ya moja ya redio, kwamba bwana kuna kijana anafanya na nini, na kutokea hapo vitu vingine vikawa history. Kwa hiyo nyuma ya carpet Mwana FA alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuhusiana na kazi zangu, na pia ni mtu ambaye alikuwa anatumia muda wake kunishauri, kunishawishi, na nilikuwa nampa pia kazi ya kusikiliza, kupitisha nyimbo hii, hapana hii sawa, hii ya mpaka sasa.
Nafasi ya TID ikoje na mwenyewe?
TID ndio mtu ambao alifanya mimi nikaweza kufanya kazi na Aziz. TID alinisign Rada Entertainment, alihakikisha tumefanya kazi kama Ra ligi ndogo, na alinichukua kama msanii wake kwenye lebo yake. Kwa hiyo TID ana mchango mkubwa pia sana sana kwenye sanaa yake, kwa sababu toka tunaanza video ya kwanza tulifanya timu yetu pamoja. Yeah. Bana, nashukuru.
Nenga, cha mwisho cha mwisho.
Nashukuru sana.
PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.